Lakini yuko Mungu. There is God in heaven. Watu wa kwenu wanaweza wakakuacha, marafiki zako wanaweza wakakuacha, lakini Mungu hataikuacha. Your relatives, they can leave you, but not my God. Not my God. I'm telling you the truth. The God that I serve is a mighty God. The God that I serve is a great God. Ni Mungu ambaye ukiangalia anafanya vitu, na sio tu vitu, anafanya mambo makubwa, mazito, mambo ambayo kwa macho ya kibinadamu hawezi yakafanyika. I'm talking about that God that can do miracles. He can do signs and he can do wonders. Kuna anga ya mtu leo inaenda kufunguliwa. Kuna historia ya mtu ambaye inaenda kubadilishwa. Kuna jina la mtu ambalo leo linaenda kubadilika. Mimi sitaki kujua walikuambia nini, wakakwambia uwezi. They told you you cannot make it. But I came with one message, you'll make it. Mfungueni punda na mwanapunda, alafu mwache aende zake. Leo sitafungua tu punda, nitafungua na mwanapunda. Yeah, the donkey. Kazi ya punda ni kutumikishwa. Ninaongea na watu ambao wametumikishwa. Ninaongea na watu ambao wamepitia hali ngumu, hali nzito, hali ya mateso, hali ya mahangaiko. Umeteseka miaka mingi, umelia miaka mingi, umepitia hali ngumu mpaka watu wakikuangalia wanashindwa kukuunderstand. They cannot understand. Nobody will able to understand your pain. Nobody will understand your pain. When you're going through pain, nobody will understand you. Nobody will stand on your behalf. There is nobody that can stand on your behalf. I'm telling you the truth. There is no man that can stand and say, this is my cousin, this is my brother, this is my sister. When you're going through hell, hakuna mtu atakuja kwako. Hakuna. Hautaona mtu yote kwako wakati unapitia hali ngumu, wakati unapitia hali nzito. Hata wewe ni watumishi watakukimbia, maana huna kitu. Ukiwa huna kitu, lakini Mungu anakuja. John chapter 5 verse 1 inasema, there was a man who lived for 38 years. This man had nobody, but Jesus came for this man. I pray for somebody. This is your night, my brother. This is your night. Naona huu ni usiku wa mtu leo. Huu ni usiku wa mtu afunguliwe. Huu ni usiku wa mtu awekwe huru. Huu ni usiku wa mtu atolewe hapo ulipo. There is somebody who is more than your brother. Kuna mtu ambaye ni zaidi ya ndugu yako. Kuna mtu ambaye ni zaidi ya ndugu yako. Wanadamu wanakupenda ukiwa nacho. Wanadamu wanakupenda ukiwa na kitu. Wanadamu wanakupenda ukiwa na mali. Wanadamu wanakupenda ukiwa na pesa nyingi. Wanadamu wanakupenda ukiwa na madhabahu. Wanadamu wanakupenda kwa sababu uko na gari. Wanadamu wanakupenda kwa sababu kuna kitu umebeba. Hata wengine wanakupenda wakutumie, wakishamaliza kutumia wanakuacha. Wakishamaliza. Hata mwingine atakutumia kwa sababu ya kipawa uko nacho, akishajua umeisha anakuacha. Naongea na mtu leo hapa, anapitia hali ngumu, hali nzito, hali ya mateso. Umepitia hali ya paka unajiuliza, why me? Unauliza, man of God, why me? Why me? Mbona mimi ndio tu napitiaga hali ngumu? Mbona mimi ndio tuko niko na roho nzuri? I have a good heart. And people are misusing me. People are taking advantage of me. And why me now? Why me? Kwa nini mimi tu? Pastor, kwa nini mimi tu ndio napitiaga hali ngumu hivi? Oh, Jesus. Nilipokuwa nauza mafuta ya taa, hakuna mtu angenitambua. Hakuna mtu alinijua, hakuna mtu angenifikiria, hakuna mtu angeniwaza, hakuna mtu Fikiria kuna mtu anaitwa Apostle wakati huo. Hata nguo mtu angenipea nguo angalau. Hawakunijua. Kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. A man lived at 8 years. John chapter 5. Aliishi 38 years. Atuambii kama alikuwa na ndugu wala jamaa. Alipatikana peke yake na hana mtu wa kumwingiza kwenye birika. Mpaka anaulizwa, anasema, ana complain, anasema, I have nobody. I have nobody. Ukiwa una pesa hakuna mtu anakujua. Ukiwa una kitu hakuna mtu anaweza akakujua. Hakuna, hata ujifanye aje. Nakwambia hakuna mtu atakufuata. Hakuna mtu atakuwa upande wako. Watu watakutenga maana huna kitu ya kuwapea, huna kitu ya kuonyesha. Hauna, hata ukiangaliwa hauna kitu chochote, hauna kitu, hauna kitu. You have nothing. Hebu leo niongee na watu wenye hawana kitu. There is future for you. Wenzako wameolewa, we hujaolewa. Wenzako wako na watoto, we huna watoto. Still God is there for you. I'm telling you the truth. Mungu yuko kwa sababu yako. Atakukomboa, atakupigania na atakutetea. Yuko Mungu mbinguni. Wanadamu wanaweza wakakukimbia, wanadamu wanaweza wakakutoroka, wanadamu wanaweza wakakutupa. But there is a God in heaven. Let me tell you the truth today. Kuna Mungu yuko mbinguni ambaye haangalii kama wanadamu, hatazami kama wanadamu, haangalii ni vitu vingapi umepoteza. I see God blessing somebody. Tonight, kuna mtu anafunguka, anafunguka, anafunguka. Mfungueni punda, mfungueni punda, mfungueni punda. Nataka niongee na watu wawili watatu. Umepitia shida, umepitia matatizo, anga yako imekamatwa ikafungiwa. Unauliza, what can I do, man of God? Hawa watu ndio nimetumwa kwao. Unasema, mtumishi wa Mungu, unaongea na mimi, unaongea na mimi, unaongea na mimi. Mfungueni punda, mfungueni punda. Punda. Kuna punda mahali anafaa kufunguliwa leo sahi. Kuna punda anafaa kufunguliwa. Yuko punda anafaa kufunguliwa. Sijui kama unaelewa hivyo ya kwamba kuna punda anafaa kufunguliwa. Kuna mtu amefungwa. Leo ni siku yako. Naona hii damu Dhimbwa, Kamati Elizabeth, Lucky Vivian, Mike Barton, Gloria Ogie Monyo, Agnes Kangwa, Juba Bareste, Mary Sesei. Naona watu wengi tu hapa. Mungu awabariki sana. Kuna kitu kinaenda kufanyika sasa. Kuna anga ya mtu inaenda kufunguka. Na ujue hii wiki ni ya kuvunja chungu cha uchawi. Mtu yote alikuroga, alisema utaendelea, tunamkamata, tunamweka chini. Tunakamata anga, tunavunja. We declare, we decree. Anything that has been done against you, it will not succeed in Jesus' name. Anybody that is planning anything against you will not succeed. Mimi wacha nikujie watu ambao wamefika mwisho, watu ambao hawajui maisha haya tutafanya aje. Hii life ni ngumu, ni ngumu sana. Mtu ambaye anasema ya kwamba hii hali ninaipitia mimi, sijui kwa nini mimi tu ndiye naipitia hii hali, sijui kwa nini mimi napitia maisha haya magumu, yamekuwa magumu kama jiwe, maisha yangu yamekuwa mazito. There is God in heaven. There is God in heaven.
He is opening your gates today. He is blessing you. He is taking you to a new level. Me, I don't care who said you cannot make it, but I have a message for you. You will make it. You shall make it in Jesus' name. I don't care how they planned, how they said, and how they are doing it. One thing that I know, God is opening your gates today in Jesus' name. Reverend Mwendo, God bless you. I'm saying this, God is opening a gate for you. God is opening a gate for you. Your gates must be open in Jesus' name. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna pepo, hakuna mchawi anaweza kuzuia. Ukikutana na mtu anaitwa Apostle Jicho la Tai, anga yako inafunguka. I'm telling you the truth. Anything ambayo imekusumbua, na sijui imekusumbua muda gani, na sijui kwa nini inakusumbua, ile kitu mimi najua usiku wa leo ni usiku wa mtu kufunguliwa, usiku wa mtu kupona, usiku wa mtu kuwekwa huru. Vifungo ambavyo vimekamata lazima vikuachilie kwa jina la Yesu. Pepo ya aina yote ambayo imekuwa ikikamata leo lazima ikuachilie kwa jina la Yesu. Lazima ikuachilie kwa jina la Yesu. Natangaza leo, usiku wa leo, unafunguliwa, unawekwa huru. Viko vifungo vya kwenu, ulifungwa, punda amefungwa na hana mtu wa kumfungua. Punda amefungwa, hana mtu wa kumfungua. Hata ukiangalia ni nani huyu ambaye anaweza akakusaidia, ukiangalia huna mtu ambaye anaweza akakusaidia. Watu wamekuacha, watu wamekutenga, watu wamekutupa, watu wanakuona wewe si chochote, wewe si lolote, wewe ni takataka, wewe ni bure. But now comes God ambaye anasema I can change your situation. I can able to change your name. I can change your name. Huyo Mungu ndio naongea habari yake leo. Huyo Mungu ambaye anaweza badilisha historia yako. Huyo Mungu anaweza badilisha jina lako. Mungu akiingia ndani yako anabadilisha historia yako. Akiingia ndani yako anabadilisha jina lako. He changes your name. Unapata sasa maisha ambayo ulikuwa unaishi hauwezi ukaishi tena. Hali ulikuwa unaishi hautaishi tena, because now Mungu ameingia ndani yako kubadilisha. Yuko Mungu leo ambaye anabadilisha maisha ya mtu mmoja hivi, mmoja tu atakayenisikia na atatii, atasema huyu mtu wa Mungu ametumwa kwa sababu yangu, ametumwa kuja nifungue. Mimi ndio huyo punda anaongelea, mimi ndio huyo punda anasemea habari yake, mimi ndio huyo punda ambaye niko tayari nifunguliwe, niko tayari niwekwe huru, niko tayari kutoka kwenye vifungo ambapo nimekaa for a long time. Nimeishi kwa hii hali kwa muda mrefu, nimeishi kwa hiki kilio kwa muda mrefu, nimeishi kwa haya mahangaiko kwa muda mrefu, lakini sasa Mungu, naomba tu nifungue kutokana na vifungo ambavyo nimewekwa. Ninaanza kazi nafunga, naanza ingine nafunga, naanza ingine nafunga, na ingine nafunga. Nataka Mungu unitoe hapo kwenye hiyo mashimo ambayo nimewekwa, kwenye hiyo mateso ambayo nimewekwa. Hali yangu imekuwa ngumu, ngumu sana. Nimeanza na kuambia kuna watu hawatakupenda, hawawezi wakakupenda wakati unaanza hiyo huduma, hawawezi wakakupenda wakati unang'ang'ana, hawawezi wakakupenda wakati unapitia hali hiyo unapitia ngumu. It is too hard. It is too hard. That ministry is too hard. That relationship is too hard. The preparation of your wedding is too hard. No money, no finances, nothing at all. But there is God in heaven. One thing that you need to understand, there is God in heaven. There is God in heaven. Yeye anasema nitakuinua. Hata hali ni ngumu sana, lakini anasema nitakuinua. Mambo yamekuwa mabovu, mambo ni mabaya. Anasema my son, I will still lift you. Don't go left or right. Stick to God. Kaa hapo. Akaambia wanafunzi wake, mbakie hapa tafadhali, msiondoke hapa, mkae hapa for 40 days. Hata hakuambia siku ni ngapi, akaambia mbaki hapa mpaka Roho ashuke. Roho atashuka saa ngapi hatujui. Roho atashuka lini we don't know, but amewaambia mkae hapo, mkae hapo mpaka Roho ashuke. Stay here until the promise. Oh God. Watu wanaondoka kwa sababu walitabiriwa, lakini hawataki kukaa kwenye unabii huo ulioachiliwa.
Walitabiriwa lakini hawataki kukaa kwenye unabii. That's why they are losing focus and they are losing the blessing. They are losing it. Some of the prophecies, they cannot be fulfilled with one day. Some of the prophecies, they will be fulfilled after 10 years, others 20 years. Others will not be fulfilled in your life. They'll be fulfilled in your son, in your grandson. Yeah, there are things which will not be fulfilled in your time. But now, you need to be patient enough to understand. And now, Jesus tells his disciple, wait for me here, please. Please stay here. Wewe baki hapa. Ngojea Roho Mtakatifu akuje. Holy Spirit is coming. But you don't know when. We don't know when. But when he comes, when he comes, when he comes, you shall be my disciples, and you shall preach the gospel. You shall be filled by the Holy Spirit, and even your name will change. Ah, my God. Not just disciples, you shall be my witnesses. You have been my disciples, now you become witnesses. But stay here. Kuna mtu anaweza uliza, now Jesus, you have stayed with us for these 3 years. Now you are leaving us and you are telling us we should not come out of this place. We should wait for the Holy Spirit. When is that Holy Spirit coming? When is that Holy Spirit coming? You have left us and now you are telling us not to come out of this place. And we have been patient enough for 3 years to be with you. Why don't you pray for us and we receive the Holy Spirit? Now Jesus tells them, now stay here until the Holy Spirit comes upon you. Because when he comes, you shall be my witnesses from Jerusalem, Judea, Samaria, and all over the world. And these guys were so patient. And because these guys were patient, the Holy Spirit came upon them. Rakosha katalabagada. And the Holy Spirit came upon them. And the Bible says, and they were all filled by the Holy Spirit. All of them, they were filled by the Holy Spirit because they were patient enough to stay in the same place for the days. Around 40 days, they were just waiting for the power of the Holy Spirit. And they were all filled with the Holy Spirit. They began to speak with the new tongues. From there, their names changed. Hao watu walikuwa wanaonekana la kwamba hawana akili. They seemed like they are crazy. How will you wait something you don't know? How will you wait something you have never seen? But they were patient enough. I prophesy to somebody, because you are patient, God is about to bless you. God is about to give you that job. God is about to give you that ministry. People think you are good for nothing. They're about to testify that you carry God. They're about to testify that you carry Jesus. They're about to testify that you are a man of miracles, signs and wonders. Unatembea na nguvu ambayo watu wakiangalia watashindwa kuelewa. Unajua, unafikiri ya kwamba umeona nguvu ya Mungu, lakini kumbe bado. Ukiweza kuwa patient enough for God, He is about to give you what He has never given you before. God is about to bless you in a level that you have never seen before. God is about to take you to levels until people will wonder, is this you? Wataangalia waulize, ni wewe? Is this you? Huyu ni wewe? Ni wewe ambaye walikuwa wanajua. Jina lako linabadilishwa. Peter was just a disciple. His name changed to an apostle. He becomes an apostle. And the Bible says, and the apostles, and the apostles. The name apostles birthed after the Holy Spirit came upon them. There are people tonight about to receive the power of the Holy Spirit. You'll begin to do the things that you have never done before. You'll begin to walk with the grace that you've never walked with it before. Hallelujah. Somebody, I'm here to tell you, you are about to move to levels and to dimensions that you've never moved with before. Do I have somebody who is ready for that? Are you ready for that?
Are you ready to change the situations? Are you ready to change the name of your family? Je, uko tayari kwa hilo? Uko tayari kwa hilo? Mungu anataka kumbariki mtu. Anatafuta mtu usiku wa leo. Anatafuta mtu ambaye atamtumikia. Anatafuta mtu ambaye atainuka na kuwa mtu mkubwa. Anatafuta mtu atamtoa kwenye mateso na ampatie jina jipya. God is looking for a person. God is looking for a prophet. You're not watching me by mistake. God is looking for you. Mungu haangalii watu wengi sana, anaangalia wewe unanitazama kwa televisheni yako. Anaangalia wewe unanitazama kwa hii TikTok. Anaangalia kama atapata mtu mmoja hivi anayejielewa. We are in a season whereby God is about to change the names of people. Majina yakabadilika. Petro akabadilishiwa jina. Your name is about to change, my brother. Your name is about to change, my sister. Your story is about to change. Are you ready for that? Mtu anauza mafuta taa anakuwaje mhubiri wa kimataifa? Wakati naambia watu nataka kuacha kazi ya kuuza mafuta ya taa, mwingine akaniambia utakufa. Bosi wangu akaniambia utakuwa chokoraa. Oh God. Nani kama Mungu? Leo niko hapa nikisema yuko Mungu. Watu wanaweza ona we, you are nothing. You are nobody. But God is looking for a person. Kuna mtu Mungu anatafuta sasa. Mtu aliyetoka kuuza mafuta ya taa mpaka akawa mhubiri wa kimataifa. Oh God. Siku moja nikauliza Mungu nikiuza mafuta ya taa, how long shall I be here? For how long? Nitakaa hapa mpaka lini? Mungu akaniambia, the time is up. The time is up. The time is up. Muda umeisha. Muda umeisha. The time is up. Kuna mtu leo Mungu anasema the time is up. Language yenye Mungu alikuwa ananiongelesha nayo hakuna mtu angeielewa. Wanadamu hangeelewa. Nilienda kwa askofu mmoja akaniambia Mungu anakutisha. Kuna language hata pastor wako anaweza shindwa kuielewa. Nilikuwa nalia usiku na mchana. Siku hazihesabiki, uncounted days. Many days. I was crying. Watu wengi wanaonijua leo hawakunijua wakati huo. No. Hawakunijua. Hawakunielewa. Naona tunaambiwa swali moja limeisha hapa. Hawakuweza kunielewa hawa watu. Nobody alinijua, mama yangu tu. Wakati huo mama yangu hawezi nielewa. Wajomba zangu hawakunielewa. Unaachaje kazi wewe kijana? Umechanganyikiwa. But God. But God. We speak about God. But God. But God. God has your destiny.
Naongea na watu wasiojijua sasa. The life that you are living is too hard. Very hard, my brother. Niliuza mafuta ya taa mpaka nikawa na shida ya moyo. Ninalala katika mitungi ya mafuta ya taa. Mtu angeniangalia angesema kuisha maisha yake. Mtu angesema huyu mtu hana vision. Usiwahi dharau mtu yoyote, my brother. Usiwahi dharau mtu yoyote in your lifetime. Don't ever despise anybody. Neema Mungu yuko. Unasema nikuombe. Mungu yuko, anakuona. Anakuona. Kama niliuza mafuta ya taa na leo nahubiri. Mungu yuko. Mungu yuko. Mungu yuko. Kilio chako kitabadilika. Kuna mtu nimetumwa kwake. Kuna mama nimetumwa kwake. Kuna mzee nimetumwa kwake. Hata nyumba kulipa ni shida. Wacha nyumba, chakula ni shida. Oh God. Nimetumwa kwa mtu mmoja leo ambaye Mungu anaweza akambadilishia maisha yake. Mungu anaweza badilisha historia yako within a twinkle of an eye. Ni nani angejua leo ningekuwa hapa? Oh God. God knows your destiny. God knows your life. God knows you. He knows you when you're coming in. He knows you when you're going out. He knows your life. He knows you. He knows you. Hapa tumefika, he knows you. Hapa tunaenda, he knows you. God is changing your story. He's changing your story. He's changing your story. He's changing your name. He's changing your life. He's changing your relationship. Sahi, nguvu ya Mungu inatembelea mtu. Iliyonitembelea nikiwa kwa room nauza mafuta ya taa, hiyo nguvu itakutembelea. Hiyo nguvu itakutembelea. Hiyo nguvu itakutembelea. My Jesus. Mimi sitaki kujua we ni nani. Sitaki kujua ni mambo mangapi unapitia. One thing that I know, we have God. We have God. Tuna Mungu. Tuna Mungu. Watu wanaweza kupiga vita. Sometimes ile vita unapitia kwa sababu wewe ndio mkombozi wa hiyo familia. Hii maisha unapitia yote, it is because of what you carry. Umebeba neema. Umebeba kibali. Wewe ndio mkombozi wa hiyo family. I pray for you today. In the name of Jesus Christ, anybody watching me, Facebook, TikTok, television, I pray the grace of God shall be upon you. Anointing ya Mungu iwe juu yako. Ibadilishe historia yako sasa. Ibadilishe jina lako sasa. Ile kitu alikuwekea mbele yako nimeiondoa kwa jina la Yesu. Ile mateso alikuwekea mbele yako nayaondoa kwa jina la Yesu. Nafungua chapter mpya, a new chapter. God is opening a new chapter now. God is opening a new chapter. There is a new chapter God is opening. A new chapter. A new chapter. A new chapter. Yule jamaa alipopatikana pale, mambo yake yakabadilika. Amekata at 8 years, but just one day his life changed. Somebody, your life is changing tonight. Your story is changing tonight. In Jesus' name. Receive change. I prophesy to you, you are getting change. You are getting new life. Just tap on the screen. Share the live broadcast with somebody. You are getting a change. Watu wapokee mabadiliko kwenye anga yao. Watu wapokee mabadiliko kwenye maisha yao.
Watu wapokee mabadiliko. Mabadiliko yanakuja, ndio hayo yanakuja mabadiliko. Anga mpya, maisha mapya. Pokea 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 maisha mapya, maisha mapya. Ulikuwa mgonjwa, pokea maisha mapya. Ulikuwa unateswa na mapepo, pokea maisha mapya. Oh God. Oh my Jesus. Oh my God. Yesu akamwambia yule mwanaume, take your bed and go. Chukua godoro lako na uende. Chukua godoro lako na uende sasa. Chukua godoro lako na uende. Naona watu safari inaanza. Watu wanaingia kwenye biashara. Watu wanaingia kwenye huduma. Watu wanaingia huko. That is your place. Watu wanaingia kwa uimbaji, wanaimba, wanatunga nyimbo zinapata kibali. Watu wanafungua makanisa yanasimama. God is giving them favor. Ninakuombea sasa, pokea hiyo. Pokea hiyo neema ni ya kwako sasa. Pokea hicho kibali ni chako. Pokea hiyo nguvu ni yako. Pokea, ndio hiyo ninaiachilia kwa anga yako. Naachilia kwa maisha yako. Naachilia sasa. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukabarikiwe. Maisha yako hatakuwa ya kawaida tena. Nenda ufanikiwe ukiingia, fanikiwe ukitoka. Maisha yako yamebarikiwa. Hutang'ang'ana tena. Watu wameng'ang'ana kwenu, watu wameteseka kwenu, watu wamehangaika kwenu, lakini mimi nimekuja kwako nikwambie, hautang'ang'ana tena. Hautaishi maisha kama baba yako, hautaishi maisha kama mama yako, hautaishi maisha kung'ang'ana vile wameng'ang'ana. Oh God is making a way. Kuna mtu maisha yake atakuwa kung'ang'ana. No more struggling like your fathers. You won't struggle like your fathers. You won't cry like your fathers. God bless you, Bishop Weston. You are the father in this land. God bless you. God is making a way for you. God is going to make a way for you. Oh God. Make a way for somebody. Somebody. Mungu anafanya njia. Kuna dada amekuja kwangu jana. Huyu dada alifika mwisho, mwisho kabisa. Alikuwa anaenda kufa. Aliandaliwa kabisa kamba. Aliandaliwa kamba. Umesikia kamba? Nimesema kamba. Aliwekewa kamba. I wish ningekuwa na hiyo hapa. Na sijui kama niko nayo. Aliwekewa kamba. Nilikuwa nataka nionyeshe kwa Facebook. Nione kama iko hapo. Aliwekewa kamba. Aliwekewa kamba. Yaani anakuja kwangu kwa crusade. Akikuja kwangu kwa crusade amepanga Sunday, anakuja Saturday na Sunday anafaa kuondoka asafiri kwenda kwao, maana kazi zimefungwa. Alikuwa na biashara akafunga, ndoa hakuna. Sasa ameambiwa hii Mombasa hutaweza, bora urudi kwenu, na anapewa fare na ndugu yake aende nyumbani, na nyumbani ameandaliwa roho ya mauti na baba yake. Nilipomwona nikamwambia abaki asiende. Akasema mimi sina kazi, sina mahali pa kuishi. Kamwambia no problem, there is God in heaven. Anapeana, anapeana. Are you able to trust in the servant of the Lord? Unaweza muamini mtu wa Mungu huyu anakuongelesha, historia yako inaweza ikabadilika. Trace, God bless you. Thank you for the roses. Historia yako inaweza ikachange. Your story can change within 1 minute. Huyu mtu tumekaa naye siku 2, 3, 4, 5. Ifika siku ya 5 akakuja kwangu akaniambia, mtumishi wa Mungu, hii nauli ninakula naona inaisha. Nataka nimtolee Mungu sadaka. Nataka nimtolee Mungu sadaka. Kamwambia ni sawa, mtolee Mungu sadaka. Akatoa kutoka moyoni mwake dhabihu.
Ya namba 5. Alipotoa dhabihu hii siku mbili kabla ziishe, tayari kazi ndio hiyo. Sasa yuko kazi, anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya kazi huyu mtu. Sasa tunapozungumza yeye yuko kazi. Shakala bakadole sanda. Sasa anafanya kazi. Jana amekuja kwa ibada, nikamtandika power, nikaachilia power. Jana nilipoachilia power, unajua nini kimefanyika? Ile spirit ikaongea ikasema, huyu tulimpangia akifika nyumbani achukue kamba na jinyonge, achukue kamba na jinyonge. Sasa ujue huyu alikuwa anaenda kujiua kwa kamba. Kifo ingine ni ya kuitwa njoo nyumbani, wanakumalizia kila kitu, alafu wanakuambia just come, come, come baby, come, come, just come, come. Sasa huyu alikuwa anaitwa nyumbani, anaitwa nyumbani, na alikuwa tayari ametumiwa mpaka fare, akawa anaenda nyumbani. Sasa ingekuwa maiti. Ni watu wangapi ambao wanaitwa na mauti? Kila kitu imeisha, imefika mwisho, nafika mahali nakata tamaa. Sasa jana nilipompiga power, hiyo kitu tukaiondoa, na ndugu zake walikuwa pale. Ile roho ikasema, na tumewafunga wote kwenye family, wote wamefungwa. Keti habari siku mingi sana uko Mombasa hii, uko hii Mombasa. So unaona familia nzima imefungwa. Nitakuonyesha hiyo video. Familia nzima imefungwa. Yamkini nyinyi mmefungwa, ndio nyote hamuolewi, ndio nyote hamuolewi. Yamkini mmefungwa, ndio mnapitia hali ngumu. Nataka turudi Keti, nataka turudi pale Junda, nataka twende Junda, nataka tufanye crusade Junda, nataka tu replay ile crusade yetu ya Junda ile. Prophet Yohana, habari ya Dar es Salaam. Nakuja Dar es Salaam, nakuja hapo Dar es Salaam, nakuja Dar es Salaam. Sasa sikiliza wale mko kwa TV na wale mko kwa TikTok. Nasema hivi, huyu dada alifungwa na kujua amefungwa, na aliitwa na kujua ameitwa. Unashangaa mtu tu anatoka asubuhi ndio huyo buru buru buru. Nataka kwenda kwetu, nataka kwenda kwetu. Anaacha kazi, anaacha mume, anakimbia, anaenda kwao. And you think this is a joke. Na unarudi kwenu unaenda unakufa. Kuna dada mmoja wakati mmoja anaenda Dar es Salaam, na huko sehemu za Mbeya kule. Kampigia simu kabisa, dada uko wapi? Kaniambia mimi naenda zangu kwetu. Nikamuuliza una shida gani unaenda kwenu? Ah, mimi nimeamua tu niende kidogo nyumbani. Hakumaliza hata siku mbili. Alikufa. Sometimes before you travel, uliza nabii wako. Niende? Akikwambia usiende, wewe kaa. Si lazima uende. Sometimes unaitwa na wako watu wanaitwa. Ninakuombea in the name of Jesus Christ. Anybody anakuita, anybody anakuita kijijini, hiyo roho ivunjike in Jesus name. Ivunjike kwa jina la Yesu. Ivunjike kwa jina la Yesu. Nasema ivunjike kwa jina la Yesu. Spirit yenyewe inakuita kwenu kijijini, roho ambayo ukuita kwenu kijijini kila wakati, ivunjike kwa jina la Yesu. Narudia tena, ivunjike kwa jina la Yesu. Anybody anaitwa kwao kijijini, ivunjike hiyo roho. Haina mamlaka, hawezi kuwa chini ya upako mzito namna hii na ubaki kuwa mtu wa kawaida. In Jesus name. Ninazungumza hivi, kuna mtu unasikia uko TikTok, unasikia ni kama uko na tonsils, lakini huwa hizi tonsils zinaenda zikirudi kila wakati, haziishangi. And you are here in TikTok. Ongea na mimi, nataka kuomba na wewe.
Nataka tuombe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Keti, hakikisha umenitafuta. Keti unitafute. Namba yangu sijaibadilisha, ni ile ile. Nitafute tu kwa simu. Nitafute. Kuna anga ninataka tuingie. Huu mwaka tu nitakwambia mwezi. Ngoja tumalize anniversary kwa mwezi wa 6. Kuna mtu wako hapa unasikiaga ni kama tonso zinakuja lakini zako zinakuja paka zinashika huko. Unanitazama sahi hapo. Na zikikuja unasikia mpaka kichwa ni kama inavuma. Nataka niombe na wewe. Namba yangu ya simu naiona iko hapo 0714 957 646. 0714 957 646. Kwa wale ambao wana hiyo ndio namba ya yenye unaweza piga sahi ukanipata kwa sahi tunavyozungumza. Namba yangu ile nyingine inakuwa kwa bio, lakini hii ndio namba ambayo unaweza piga sasa hivi na ukanipata. Piga sasa hivi uniambie, mtumishi wa Mungu, nataka tuombe. Nataka nitabirie watu wawili watatu ambao wako tayari. Watu wawili watatu wako tayari. Piga namba yenye iko kwa screen yako. Nitakuwa nakusubiri. Piga hiyo namba haraka. Piga tu direct, usipige na WhatsApp, haiko kwa WhatsApp hiyo. Huu ni usiku wa manane, so siwezi piga makelele mingi. Unasema mtumishi wa Mungu, nahitaji msaada. Piga simu, namba ndio hiyo. Nunua credit, piga simu sasa. Nunua credit, piga simu yako. Nimekupea nafasi hiyo. Na mkumbuke kesho, wale mko Mombasa, kesho niko na ibada kubwa ya ukombozi. Ni leo hata sio kesho. Oh, ni kesho bado tujafika saa 6, ni kesho. Ikifika saa 6 kamili nitakata hii live ili niweze kuingia kwenye mambo mengine. So just call the number direct, I'll talk to you. The number is there, +254 714 957 646. That is the number. Just call very fast, I pray with you. Direct prophecy, direct prayer. Sahi, piga simu. Just call right now. Call right now. I'm waiting for your call. The number is here. You just call very fast. I'm just waiting for your call now. Piga simu niombe na wewe. Piga simu niombe na wewe. Na leo nimetumia Kiswahili kwa sababu nataka watu ambao wanasema kwa Kiingereza wanipate vizuri. Piga simu tuombe sasa hivi. Piga simu tuombe sasa hivi. Beni Mwangi, Bwana Yesu asifiwe sana. Beni Mwangi namuona ni mtumishi wa Mungu anaangalia kupitia kwa mtandao ule wa Facebook. Mungu akubariki. Nataka nisaidie mtu mmoja ama wawili ambao wako tayari. Piga namba ya simu iko kwenye screen yako. TikTok namba ndio hiyo unaiona kwenye screen yako 2547 714 957 646. Hiyo ni namba ya huduma. Hiyo ni namba ya huduma ambayo unaweza piga ukasaidika sasa hivi. Sio namba yangu direct, lakini namba ya huduma. So na hiyo namba leo mimi ndio niko nayo. So piga hiyo namba tu sasa hivi. Piga hiyo namba kwa sahihi usaidike. Kipiga namba hiyo sema nahitaji msaada tunapoendelea. Nataka niongee na watu wawili watatu. Peter Mwanika, God bless you. Princess Bope, where are you watching from? Mtumishi wa Mungu nakuona Joseph Mururu, Bishop Weston, God bless you. Thank you so much. Zawadi, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nimesema leo ya kwamba Mungu anabadilishia watu maisha. He is changing your life. He is changing your name. Jumapili hii tuko na ibada kubwa sana. Wakati nasubiri simu yako. This Sunday we have a very big service. Inaitwa ibada ya kuvunja chungu cha uchawi.
Wo makatolia soba. Wewe kama uko Mombasa usikose ibada hii. Hii ibada inaombewa. Jumamosi tunalala kanisani. Yaani huko tunalala na intercessors wote church this Saturday. Tunaomba, sio michezo, maombi yenyewe. Hii wiki kitaeleweka. Nakwambia hii wiki kitaeleweka. Hii wiki lazima kitaeleweka. Hii wiki tumeamua. Tunapoanza hii weekend, saa hii tunaingia saa 6 za usiku tunaanza weekend. Nakwambia hivi, hakuna mchawi atabaki kwenye anga. Ni kusambaratisha, ni kuachilia fire, fire for fire to fire the fire. We serve a mighty God. No stone will remain. I'm telling you, every witchcraft pot must be broken this week in the name of Jesus. Waliandika majina wakaweka kwa nyungu, tunazipasua. Mimi nakwambia hii wiki waliandika majina yako wakaweka kwa nyungu, na sisi tutaandika majina, tutangaze hiyo nyungu tumeipasua kwa jina la Yesu. We are using the name of God. Hakuna mchawi hata mmoja tabaki, awe anaishi ama alikufa, tunamalizana na wao. Kuna majina yameandikwa yakawekwa kwa nyungu watu wasifanikiwe. Kuna majina yameandikwa yakawekwa kwa nyungu watu wasiendelee. Kuna hata uende Amerika unaishi maisha ya kung'ang'ana, hata uolewe unaachwa. Kumbe kuna kamtu kaliweka jina yako kwa nyungu kule kijijini. Nakwambia kitaumana hii wiki in the name of Jesus. Anybody ambaye alikuandika jina yako akaweka kwa nyungu na akasema tutaona kama utafanikiwa, I am telling you utafanikiwa kwa jina la Yesu. Anybody alisema utaiolewa, hii ndio wiki yako. Kuna mtu anaelewa? Tunapoongea kuhusu ibada ya kuvunja chungu cha uchawi, usifikiri ni michezo wewe. Jeremiah 1:13 inaongea maneno. Nakwambia tunapasua nyungu ya kichawi. Kuna watu waliandikiwaga tu wawe ni hospitali hospitali, kipata pesa hospitali, ni maneno yaliyotamkwa na dhabihu ikainuliwa. But mimi nasimama kama nabii na natangaza hawatakuweza. Waliokuweka kwa nyungu wao ndio hiyo nyungu inapasuka na inapasuka na wao. Shako la pakatakada. Nasema nyungu ipasuke na ipasuke na wao kwa jina la Yesu. Divina Kerubo, uko wapi? Unanitazama ukiwa wapi? Tunatangaza hii wiki ni wiki ya watu kufunguliwa. Yoyote alikuweka kwa nyungu ya kichawi, wewe cheza. Watakutoa by fire by force. Wasipokutoa ikifika Sunday, mimi mwenyewe natoa watu kwa nyungu. I'm telling you, yoyote alikupangia mabaya, mabaya mrudie in Jesus name. Niko Kisii. Kisii wapi? Kisii sehemu gani? Kisii sehemu gani? Nikikuangalia katika ulimwengu wa roho Divina, naona wewe una kibali kikubwa cha uimbaji. Una neema ya kuimba. Nikikuangalia tu hivi naona mwimbaji mkubwa. Nikikuangalia tu hivi namuona mwimbaji mkubwa sana. Wewe ni mwimbaji mkubwa sana. Wewe ni mwimbaji mkubwa sana. Lakini mnaishi maisha ya kung'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana. Maisha yenu tu ni kung'ang'ana, kung'ang'ana. Kwanza uko na nyota kubwa sana katika hii familia. Kila familia inakuwa na mtu mwenye anachaguliwa, mwenye anabebaga hiyo familia. Sasa wewe uko na nyota kubwa, kubwa sana. Kubwa sana. Kubwa sana. Namba 1, wewe ni mwimbaji, lakini pia uko na nyota kubwa ya ufanisi. Mungu anafungua anga yako. Nomsa, where are you watching from? Tap tap the screen, ladies and gentlemen. Let me begin to prophesy. I'm going to prophesy to 5 people only. 5 only. Nikimalizana na watu 5 nimemaliza. So we have begun with Divina. I don't know if Divina you understand what I'm talking. Let me go to Namsa. Pastor, may God bless me. He is going to bless you. You know, Divina, as you are talking, I'm seeing tears dropping. I'm seeing tears, tears. Because the battles that you are encountering, they are not of your level. By the way, there is something that I'm seeing in the realm of the spirit. I'm seeing God Giving you favor to go for further studies, because there is a spirit that is fighting in your family, so that people in this family, they cannot achieve well in academics. Mimi ndo kwa familia nategemea. Aki, may God bless me. God is going to bless you by fire, by power. I'm telling you, I'm seeing God opening doors for you. I've seen already God opening doors for you. Divina, God is opening doors for you in Jesus' name. God is opening doors for you. Nomusa down CBC. Nomusa, you have a prophetic grace. Nomusa, when I look at you in the realm of the spirit, I'm seeing that you have a prophetic grace. You have a prophetic grace. You carry the prophetic oil, the prophetic grace. There is a prophetic grace that is in you. When I look at you in the realm of the spirit, I'm seeing the prophetic grace that you carry. There is a prophetic grace that you carry. I don't know if there is anybody who has ever told you that you carry a prophetic grace. But when I look at you, I'm seeing you carry a prophetic grace. There is a prophetic grace. But there is a spirit that keeps on following this family of yours. And this is a premarital battle. There is a premarital battle. It's my first time hearing. Then you better know that you carry a prophetic grace. And I open your eyes right now as I'm talking to you. I open your eyes. Let your eyes see in the higher realms in the name of Jesus Christ. Can I prophesy, ladies and gentlemen? I've said I'm going to prophesy only to 5 people. Already I've begun to prophesy to 2 people in the name of Jesus. The God that rises people, Divina, is going to rise you up. The God that rises men and women is going to rise you up. Any witchcraft against you, we break and we dismantle it in Jesus' name. As we are entering in the week of destroying every witchcraft pot, we declare and we decree new beginning in Jesus' name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Tribal Chief, where are you watching from? Tribal Chief, where are you watching from? Nimeombea green card yangu ikuje aki pastor. Niombe already ukikutana na nabii imeshatimia in the name of Jesus. Na kufungulia anga ya kimataifa. Nimekwambia nimekuona ukienda for studies, for studies, for studies. Tribal Chief anasema Nairobi, Kenya. May God give you favor. May God give you favor. May God give you favor. This is financial favor. I declare and I decree financial favor. Tribal Chief. Financial favor. What is your real name? The Tribal Chief. The Tribal Chief. Divina, you have a passport in your hands. Do you have a passport in your hands? Do you have a passport in your hands? Do you have a passport in your hands? Shalabagadogosia. There is a lot of battles that you're going through, but from today they are coming to an end. Now niko university, but naomba ikuje tu please, kwa familia hakuna kitu. Kwa familia hakuna kitu. God is going to open doors, Divina. God is opening doors for you in Jesus' name. I open heavens for you right now in Jesus' name. For right now in Jesus' mighty name. God is opening doors for you in Jesus' name. Ninakuombea kibali. I pray for divine favor that will get the passport very easily. You'll get the passport very easily. I open for you international doors. The Lord who opens for people's international doors, may he give you international doors in Jesus' name. Tribal Chief, Tribal Chief. Me, I don't know you, but when I look at you, I'm seeing you. God has anointed you for ministry. God has anointed you for ministry. God has anointed you for ministry. Yes, I've seen financial breakthrough, but again, at the same time, I'm seeing God has anointed you for ministry. God has anointed you for ministry. So what God is going to do for you is going to open financial breakthrough because of business, but at the same time, you'll be serving God in ministry. Me, I don't know you, but when I look at you in the realm of the spirit, I'm seeing a minister. There is a minister I'm seeing, and then I'm seeing God raising you very rapidly. Rapidly. I don't know if anybody has told you, but there's this name that I'm hearing in the realm of the spirit, Bishopic Grace. A bishop, a bishop, a bishop.
Right now, you may not even be a pastor, but the Lord is telling me that there is a grace that is in you. There is a grace that is in you. Can I talk to Joyce? There is a grace that is in you. Joyce from Kenya. Joyce from Kenya. Joyce from Kenya. Joyce from Kenya. Joyce from Kenya is number 4. We said I'm going to speak with only 5 people. Number 4 is Joyce. Joyce. Joyce, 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 Joyce. Joyce, the Lord is going to bless you mightily, Joyce. Joyce, God is going to bless you mightily. Because when I look at you, I have seen a door that is wide open. I'm seeing a door that is wide open. Which door is this? I've seen you doing a ministry, but this ministry will include young men and young women. Ninakuona ukitumika.